Kwa jina naitwa Raymond Magambo, ndiye CEO wa kampuni ya Global Light ambayo tunatoa huduma ya mfumo unaitwa TIKETI Rafiki. Ningependa nizungumze kidogo kwa habari ya kitu ambacho kimekuleta siku hii ya leo hapa. Ndugu Mheshimiwa Mkurugenzi wa LATRA, mabibi na mabwana na ndugu waandishi wa habari, habari zenu kwa wakati huu. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa kutupa uzima na kuweza kukutana katika siku hii ya leo katika shughuli hii ya uzinduzi wa mfumo wa ukataji tiketi za kielektroniki kwa magari ya kukodi, yani Special Hire. TIKETI Rafiki, labda nieleze kwa kifupi TIKETI Rafiki ni nini? TIKETI Rafiki ni mmoja wa mfumo wa utoaji wa tiketi za kielektroniki kwa wasafiri waendao mikoani na wilayani, na leo hii tunatoa huduma mpya kwa ajili ya wamiliki wa mabasi ya kukodisha. Mfumo ya utoaji tiketi za kielektroniki ipo chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, yani LATRA. Hivyo basi, kwa mantiki hiyo, TIKETI Rafiki hufanya kazi ya kuhudumia abiria chini ya miongozo ya LATRA. Mfumo wa tiketi za kielektroniki kwa magari ya kukodi, yani TIKETI Rafiki Special Hire. Mfumo wa kielektroniki wa magari ya kukodi TIKETI Rafiki Special Hire ni mfumo ambao umeundwa ili kukidhi hitaji la utoaji tiketi za kielektroniki kwa abiria wanaohudumiwa na watoa huduma ya usafirishaji abiria kwa magari ya kukodi, yani Special Hire. Mfumo huu umezingatia mahitaji ya watoa huduma wa magari ya kukodi ambayo ni tofauti na mahitaji ya watoa huduma ya usafiri wa abiria wa mabasi yaendayo mikoani na wilayani. Hivyo basi, kutofautiana kwa mahitaji ya watoa huduma ya usafiri, TIKETI Rafiki Special Hire ni maalumu kwa watoa huduma wa magari ya kukodi, hasa mabasi madogo yanayosafirisha abiria wenye lengo maalum. Faida za mfumo wa TIKETI Rafiki Special Hire. Mfumo wa TIKETI Rafiki Special Hire una faida kwa mtumiaji. Faida hizo ikiwemo kukidhi takwa la kisheria ya usafirishaji kwa wasafirishaji kuwa na mfumo wa utoaji wa tiketi za kielektroniki. Kwa swala hili sasa hivi ni la kisheria kwamba mabasi yote ya Special Hire yanatakiwa kwa mujibu wa kisheria kuweza kutumia mifumo hii ya kielektroniki. Lakini pia inasaidia kuweza kupata takwimu za wasafiri wanaotumia magari ya kukodi mara zinapohitajika katika mipango ya maendeleo ya serikali. Mfumo huu pia husaidia mmiliki wa chombo cha usafiri kupata taarifa za miamala kwa safari mbalimbali zinazofanyika au zilizokwisha kufanyika, kwa maana nyingine kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo inakurahisishia yule mmiliki, anaweza akakaa na hizi kumbukumbu kwa sababu kila tiketi inapouzwa zinahifadhiwa kwenye ule mfumo, kwa hata miaka 10, 5 zile taarifa bado tu zinakuwepo katika mfumo. Lakini pia mfumo humsaidia mmiliki wa chombo cha usafiri kupata kumbukumbu za biashara muda wowote anapokuwa anazihitaji. Na hii inampa nafasi kubwa mmiliki, hasa kwa mfano kama anapokuwa anahitaji kupeleka rekodi zake benki ili kuweza kupata labda mikopo au uwezeshwaji, hiyo inaendelea kufungua fursa. Mahitaji muhimu ili kuweza kujiunga na mfumo wetu wa TIKETI Rafiki Special Hire. Ili mtoa huduma ya usafiri wa magari ya kukodi aweze kuunganishwa na mfumo wa TIKETI Rafiki Special Hire, anatakiwa kuwa na vitu vifuatavyo. Kwanza, mtoa huduma atawajibika kujaza fomu mtandaoni ili kusajiliwa katika mfumo. Hii fomu inakuwa ina maelezo mbalimbali. Lakini mtoa huduma pia atawajibika kuwasilisha nyaraka kadhaa zitakazosaidia kupata taarifa muhimu ili kuweza kupata tiketi za kielektroniki kwa abiria wake. Na taarifa hizi zote ambazo tunazikusanya kutoka kwa hawa wamiliki wa Special Hire ni taarifa ambazo zinatakiwa kwa mujibu wa sheria. Mtoa huduma atahitajika pia kupata kichapishi ili kutoa tiketi ya kielektroniki kwa abiria. Kusema kichapishi inamaanisha printer. Kwa anapokuwa anakata tiketi na yule abiria akawa anahitaji ile tiketi ya karatasi ambayo imekuwa printed ya kielektroniki, inabidi pia apate printer kutoka kwetu, na sisi pia tunaziuza hizi printer kwa hawa wamiliki wa magari ya kodi. Lakini mfumo wa TIKETI Rafiki Special Hire unaweza pia kutumiwa na wamiliki wa mabasi yaendayo mikoani na wilayani endapo mabasi yao yatakuwa yamekodiwa kwa shughuli maalum.
Hata haya magari ya mikoani ambayo tayari yenyewe tunayahudumia, mabasi haya ya mikoani, wakati mwingine pia huwa yanakodiwa. Sasa yanapokodiwa, inabidi mfumo ambao wanautumia ni tofauti na ule ambao wanautumia kila siku kwenye kukata tiketi. Mara wanapokodiwa inawapasa kutumia mfumo huu ambao leo tunauzindua. Kwa hiyo huu mfumo ni kwa ajili ya wale magari ya kukodi, hata mabasi ya mikoani pale ambapo wanakuwa wamekodiwa kwa ajili ya tukio fulani. Sasa jinsi ya kupata program au application yetu ya TIKETI Rafiki Special Hire. Mtoa huduma aliyeunganishwa tayari atahitajika kupakua program ya matumizi, yani application ya TIKETI Rafiki Special Hire kutoka Google Play Store na kuiweka katika simu yake. Kwa hiyo ukiingia kwenye Play Store pale utaona kuna sehemu ameandika TIKETI Rafiki Special Hire. Hivyo atawajibika kuidownload hiyo application. Lakini pia ili kuweza kuanza kutoa huduma ya tiketi za kielektroniki, mtoa huduma, yani yule mmiliki wa magari ya kukodi, ataingia katika akaunti yake kwa password, yani nywila maalum ambayo atakuwa amepewa. Kwa anakuwa na akaunti maalum. Na hitimisho, tunapenda kuwakaribisha watoa huduma ya magari ya kukodi wote, yani Special Hire, kwa umoja wao au vyama vyao kutumia mfumo wa TIKETI Rafiki Special Hire kwa huduma bora na rafiki. Hivyo basi, kwa mtoa huduma ya usafiri wa magari ya kukodi Special Hire, hakuna sababu yoyote ya kushindwa kufanya biashara kwa kigezo cha kutokuwa na mfumo ili kuweza kupata vibali vya usafirishaji kutoka LATRA, kwa sababu sasa hivi huwezi kupata kibali kutoka LATRA isipokuwa umeunganishwa na mfumo, kwa sababu kampuni yetu ya TIKETI Rafiki tayari inayo mfumo huu maalum kwa ajili yao. Hivyo tunawakaribisha sana wamiliki wa mabasi na ya kukodi, lakini pia kwa Watanzania wote kwa ujumla, tuendelee kupiga kelele na kusaidiana kuwaeleza wamiliki wa mabasi pale ambapo unafika kukodi basi, omba tiketi ya kielektroniki. Hiyo itaendelea kusaidia wamiliki wa mabasi kuweza kutumia hii mifumo yetu. TIKETI Rafiki ni salama, hakika na rafiki, na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa majina ninaitwa James Chambo. Mimi ni mkurugenzi wa ufundi wa kampuni hii ya TIKETI Rafiki ambao tunajishughulisha na utoaji wa mfumo wa ukataji tiketi kwa mabasi ya mkoani, na sasa tunazindua mfumo mpya kwa ajili ya uwezeshaji wa kukata tiketi kwa mabasi ya Special Hire. Mimi kwa sababu ni mkurugenzi wa ufundi nitaongea machache yanayohusu mambo ya ufundi kwa sababu yaliyo mengi yamekwisha ongea na mtangulizi wangu. Mfumo wetu wa Special Hire ni mfumo ambao kwa kweli tumejitahidi kufanya ukidhi vigezo vyote ambavyo vimewekwa kwa kufuata mwongozo wa mamlaka ambayo inadhibiti yaani LATRA. Lakini mfumo wetu kwa sasa, mmiliki yoyote ambaye ana mabasi ya kukodi au Special Hire anaweza akaingia katika mfumo wa Play Store akapakua application yetu kwa kusearch neno TIKETI Rafiki Special Hire, ambapo atajisajili, na ukishajisajili sisi tutakupigia simu kwa ajili ya kuapprove taarifa zako, na tukisha approve utakuwa na uwezo moja kwa moja wa kumanage au wa kuadi mabasi yako yote ulionayo. Kwa hiyo hata kwa mfano katika fleet yako kama una mabasi 10 au zaidi ya hapo, unaweza ukayadi yote kwa pamoja. Na zaidi ya hapo pia mfumo wetu umeweka viwango mbalimbali vya management, kwamba kwa mfano mtu ambaye ni mmiliki anaweza kuona mabasi yake yote, lakini pia mtu ambaye ni kwa mfano dereva wa hizi Special Hire ana uwezo wa kuona basi lake peke yake, akatengeneza zile bus manifest ambazo ni lazima kwa wasafiri na kadhalika. Kwa hiyo mfumo wetu kwa kweli ni mfumo ambao tumejitahidi kwa jinsi ambavyo inawezekana kuweza kuufanya kuwa ni mfumo madhubuti, ukiwa una taarifa zote ambazo zinahitajika, ukiwa una ulinzi kwa ajili ya usalama wa watumiaji wote. Karibuni sana TIKETI Rafiki na asanteni kwa kusikiliza.